Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Katibu Mkuu wa CCM Taifa, Balozi Asha Rose Migiro, wajumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, ndugu wadhamini wa chama chetu Chama cha Mapinduzi, waziri kiongozi mstaafu ndugu yetu Shamsi Vuai Nahodha, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja, mama zetu Mama City, nitambue uwepo wa wenza wa viongozi, nitambue uwepo wa kundi la Millennium, mama zetu hao pia, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, wagombea wetu wa ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wa Nungwi na wazee wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tambue uwepo wa ndugu zangu wanahabari, vikundi mbalimbali vya burudani, makundi ya hamasa mliopo nasi, wana CCM, wana Kaskazini, lakini pia nimeona wageni wetu hapa. Tumeambiwa utalii umekuwa, na leo nadhani watalii wanajionea raha tu. Toka mabarabarani huko wanapiga picha, wengine nimewaona uwanjani hapa, kwa na wenyewe natambua uwepo wao. Na ndugu wananchi kwa ujumla, hamjambo? Kazi na utu. Nungwi oye! Kwa kweli Nungwi oye! Mara ya mwisho nimekuja Nungwi, Nungwi haiko hivi. Nungwi oye kweli kweli, hongereni sana wana Nungwi, lakini na wana Kaskazini kwa ujumla. Ndugu zangu, niungane na wazungumzaji walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturidhia kukutana hapa leo. Lakini pia ninawashukuru wote waliofanya maandalizi ya mkutano huu na wasanii wetu na makundi ya hamasa kwa namna wanavyoendelea kutuburudisha na kutuhamasisha, kutuamsha hapa uwanjani kwenye hili jambo letu. Niungane na Dr. Mwinyi kwa namna ya pekee niwashukuru nyinyi wananchi kwa kujitokeza kwa wingi hivi kutusikiliza. Nataka niseme toka juzi nimeingia Zanzibar, nimefika Kiembe Samaki pale nimekuta mapokezi ya kutosha. Lakini jana nimekwenda viwanja vya nyumbani Makunduchi, watu walikuwa wengi kweli kweli. Na leo Kaskazini kazi ni ile ile, watu ni wengi kweli kweli. Tunawashukuru sana sana. Ninafurahi kufika tena hapa Nungwi, kampeni zinaendelea na tumekuja kwa lile jambo mnalolijua la kuomba kura zenu kwenye uchaguzi mkuu unaotukabili kesho kutwa. Kwa mambo yaliyofanyika na kwa bashasha tunazoziona, hatuna wasiwasi na ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini uungwana unatutaka lazima tuje tukuombeni mtuchague kwa mara nyingine, na ndio maana tuko hapa. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tuna ujasiri wa kuja kwenu na kuomba kura kwa mwaka 2025 2030, na ujasiri huu unatokana na kwamba tumeweza kufanya mambo makubwa na tunajiamini tutaweza kufanya mambo makubwa, na ndio maana tunakuja kwenu kwa kujiamini kabisa kuomba mtuchague tena ili tuende kufanya mambo makubwa zaidi kama alivyosema Dr. Mwinyi. Kwa ujumla, ahadi za CCM kwa Watanzania miaka 5 ijayo ni kutenda au kuendelea kukuza uchumi na kipato cha wananchi, kuinua hali za maisha ya Watanzania wote, kuimarisha ustawi wa jamii, kulinda amani, usalama na utulivu katika nchi yetu, vile vile kudumisha demokrasia na utawala bora, na muhimu zaidi, Kujenga taifa linalojitegemea. Katika kujenga taifa linalojitegemea, hatutafika huko mpaka kila mtu ndani ya Tanzania yetu, kila kijana awe na shughuli inayompa kipato, yeye mwenyewe asimame kama mtu mmoja ajitegemee, halafu kwa ujumla wetu tunaweza kujitegemea. Na hii ndiyo kazi tunayoendelea kuifanya, kuandaa mazingira kwa vijana wetu, kwa Watanzania kuweza kuwa na shughuli za kujishughulisha, kuingiza kipato, ili kila mmoja ainue ustawi wa maisha yake. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Ndugu zangu, tangu mwaka 2020 wakati Dr. Hussein amekabidhiwa dhamana ya kuiongoza Zanzibar, pamoja na mitihani yote iliyopita, COVID, kuporomoka kwa uchumi duniani, kupungua kwa misaada kutoka duniani, lakini tumeweza kufanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kwa pamoja kwenye sera za kifedha, na ndio maana hatukuweza kukwama kuendesha miradi yetu. Kwenye sera za kifedha na sera za kiuchumi, Dr. Hussein ameweza kusimamia na kuimarisha uchumi ambao kwa sasa unakuwa kwa kasi kubwa, unakuwa kwa asilimia 7.1, na hii kwa mwaka kwa mwaka, na hii ni juu ya sisi kule Tanzania bara tunavyokuwa. Tanzania bara kwa mwaka huu tunakuwa kwa asilimia 6, lakini Zanzibar 7.1. Kwa hiyo sera za kiuchumi na sera za kifedha zimefanya kazi nzuri zaidi na tumeweza kukua kwa asilimia 7. Tulikuwa tunakuwa kwa asilimia 7 kabla ya COVID na kabla kuporomoka kwa uchumi, lakini Dr. Hussein ameweza kurudi haraka kwenye asilimia 7, nasi kule tuna matumaini mwakani 26, 27 tutarudi kwenye asilimia 7 kama ilivyo Zanzibar. Kwa hiyo kwa matokeo ya ukuaji huo wa uchumi na utekelezaji wa ahadi tulizozitoa yanaonekana dhahiri. Tumetekeleza ahadi yetu na uchumi unakuwa, hiyo inaonekana dhahiri. Lakini vile vile matokeo hayo yametuwezesha sasa kujenga maskuli, mahospitali, vituo vya afya, masoko makubwa ya kisasa. Sadifa amesema hapa na hadithi yake ya mzungu aliyekosea akaingia soko la Chuini badala ya kwenda Nungwi hotelini. Kwa hiyo masoko ya kisasa makubwa, lakini pia majengo ya kuishi watu, katibu mkuu amesema hapa, na taasisi mbalimbali za kiserikali. Imewezekana kwa sababu uchumi umekuwa. Na uchumi huu haukukua tu kwa ujumla katika ngazi ya juu ya serikali. Uchumi huu umekuwa hata mifukoni kwa wananchi. Ninavyoijua Nungwi, ninavyoijua Kaskazini, leo nimekuja, nilikuwa nageuka tu kila upande, majumba mazuri, mabarabara, kila pahali kuna kitu kinakuja juu, nikasema ndiyo, uchumi umekuwa vizuri. Kaskazini oye! Na hongereni sana. Katika hatua nyingine, nimshukuru sana Dr. Mwinyi pamoja na serikali yake kwa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza mipango na mikakati ya kukuza utalii visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Idadi ya watalii imefika jumla milioni 5 kwa Tanzania bara, milioni 5 na malaki, na hapa Zanzibar mpaka mwezi uliopita tumeshakiuka lengo tuliloliweka la watalii 700,000 na idadi ya watalii inakwenda kuongezeka. Kwa tutakapomaliza mwaka tutakuwa tumevuka lengo lile tulilojiwekea. Kuongezeka kwa utalii kunaongeza mapato ndani ya serikali, kunaongeza mapato ndani ya wananchi. Kwa hiyo Hongereni sana ndugu zangu. Eneo jingine nililofanya kazi vyema na Dr. Mwinyi ni eneo la mazingira, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tumefanya kazi vizuri na kuna miradi tumeanza nayo ikiwemo kule Sipwese Kaskazini Bay, lakini pia Wete kule Pemba. Kuna miradi mikubwa ya mabadiliko ya tabia nchi tumeanza nayo na tutaendelea nayo. Eneo jingine ambalo tumeendelea kulipa umuhimu wa kipekee ni suala la uchumi wa buluu. Wote mnaelewa tumelifanyia kazi vizuri na tunakwenda kuendelea kulifanyia kazi vizuri, hususan kwenye uvuvi wa bahari kuu. Hili ni eneo la Muungano, tunakwenda kulifanyia kazi kwa pamoja, lakini pia suala la usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa kwa kutumia bahari ya Hindi, hili pia ni eneo ambalo tumelifanyia kazi vizuri. Kwenye masuala ya uchumi wa buluu, suala la mafuta na gesi linaingia humo, kwa sababu mafuta yetu na gesi huku Zanzibar ni ndani ya bahari, kule bahari kuu. Kwa hiyo hilo linaingia humo na tunalifanyia kazi kwa pamoja vizuri kuhakikisha tunakwenda kufaidika na rasilimali hizo. Kwa upande mwingine, katika kunyanyua hali za wananchi, mradi wa TASAF, programu ya TASAF ni programu ya Muungano, tumeifanya nayo vizuri, tumeweza kunyanyua watu wengi, wengi wamemaliza, wanasema wamehitimu, wanajitegemea, lakini wengine tumewaingiza. Mradi wa TASAF unaendelea na sasa tunajiandaa kufanya fezi nyingine ya mradi huu wa TASAF ili tuendelee kunyanyua wale walio chini kabisa. Swala jingine, mikopo isiyo na riba. Hii nayo ni programu ya Tanzania nzima, nalo tunakwenda kuendelea nalo ili kunyanyua na kuwezesha biashara ndogo ndogo zikue. Wakati ninafungua kampeni kule bara, swala moja nililosema ni kurasimisha biashara ndogo ndogo. Hii ni programu ya Muungano, tutakwenda kuifanya kwa pamoja kurasimisha biashara ndogo ndogo Tanzania bara, lakini na hapa Zanzibar. Ndugu zangu, nigusie sasa suala la uhusiano wa kidiplomasia. Hili nalo ni suala la Muungano, lakini pande zetu mbili za Muungano tumefanya kazi kwa pamoja na tumekuza uhusiano wa kidiplomasia. Tumekuza jina la taifa letu Tanzania ulimwenguni, na sasa Tanzania iko vizuri na wote tunakwenda kufanya kazi kwenye suala la maendeleo au kukuza uhusiano wa kidiplomasia. Heshima tunayoipata ulimwenguni ni kwa sababu ya umoja na mshikamano wetu kama Tanzania na kukuza jina letu. Eneo jingine ni ulinzi na usalama ambalo tumelifanyia kazi vizuri. Nchi yetu iko vizuri kwenye masuala ya ulinzi na usalama, na jana kule kusini niliwatoa hofu wananchi, nikaambia vyombo vyetu vimejipanga vizuri, msiwe na wasiwasi. 29 Oktoba ikifika, tokeni kapigeni kura, hakuna jambo baya litatokea, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutamaliza salama. Tumeweza kufanya yote haya kwa pamoja kwa sababu tumeweza kuenzi na kuulinda muungano wetu. Muungano wetu na miaka 61 mpaka tulipofika. Lakini Mwalimu Nyerere alisema hii ni lulu ya Afrika, muungano wa Tanzania. Kwa sababu wengine walijaribu hawakuweza, sisi tuna miaka 61. Tumeweza kulinda vizuri, na ndio maana tunafanya kazi kwa mshikamano baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Kama ni kuporomoka wote, kama ni kupanda wote, kama ni kufaidika wote. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuuenzi na kuulinda muungano wetu, kwa sababu ndio umekuwa msingi wa amani, umoja na mshikamano, maendeleo na ustawi wa taifa letu kwa ujumla kwa muda wa miongo 6 Tumekwenda nao vizuri. CCM inaamini kuwa muungano umekuwa na manufaa makubwa kwa pande zote mbili, na tunatofautiana na baadhi wa wenzetu wanaodiriki kuubeza muungano huu na kujaribu kupotosha umma kuhusu muungano na manufaa yake. Lakini waambie kimsingi muungano wetu ni mwendelezo wa udugu wetu wa asili, na wananchi wanaposafiri, wanapofanya biashara na wanaposhirikiana kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, wanatambua na wanaona na wanaishi na manufaa ya muungano kila siku. Kwa hiyo twende tuuenzi muungano wetu. Ndugu zangu, mipango na mikakati tulioipanga kuitekeleza miaka 5 ijayo imebainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama ilivyo kwa Tanzania bara na hapa Zanzibar, tumebainisha vipaumbele vyetu katika kila sekta. Mgombea urais wa Zanzibar pamoja na wagombea wa nafasi nyingine mbalimbali wameshaanza kuzunguka na kuwaeleza wananchi, na wataendelea kuzunguka na kuwaeleza wananchi mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza ili kuinyanyua Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, lakini kulinyanyua taifa letu. Zaidi ya hayo kuimarisha utu wa Mtanzania, na tunasema kazi na utu. Nawashukuru sana ndugu zangu, ndugu wananchi. Waswahili tunasema kufae kwa dhiki ndiye rafiki, si ndiye? Anayekuja akakupiga domo kisha akiondoka, huyo rafiki? Huyo ni mbea, tunamchapa mdomo, si ndio? Sasa kufae kwa dhiki ndio rafiki. Kwa mafanikio haya yaliyopatikana, yale tuliyojipanga kuyatekeleza Zanzibar na historia ya utendaji makini wa mgombea wetu wa urais, nataka niwaambie ndugu zangu, Dr. Hussein Mwinyi ndiye mgombea sahihi. Huyu ndiye atakayetuvusha salama. Kwa kazi aliyoifanya kwa kipindi cha miaka 5, amethibitisha kuwa kiongozi makini, mtulivu, chapakazi na mzalendo. Niwahakikishie kuwa hili ni jembe letu. Nami nataka nimlete Dr. Mwinyi aendelee kushirikia, muniletee Dr. Mwinyi aendelee kushirikiana nami kwenye masuala muhimu ya muungano, ikiwemo miradi ya pamoja. Nataka nione sasa wale wanaosema watampigia kura Dr. Mwinyi mikono juu. Mwinyi oye! Mikono juu na kaskazini, kwenye mabanda kule sijaona mikono juu, mikono juu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana ndugu zangu. Na mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Haya vijana, asante. Na mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mgombea wa urais wa tiketi ya chama chetu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, nimekuja kuomba kura zenu ili tuendeleze kazi nzuri ambayo tumepanga kuifanya kwa manufaa ya nchi na muungano wetu. Tanzania oye! Sasa ili tutekeleza vyema mipango na mikakati tuliyonayo, tunaomba mtuletee pia wote wanaogombea ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia madiwani wa Chama cha Mapinduzi, ili tusiharibu taratibu wetu wa mafiga matatu. Ni mgombea urais kwa Zanzibar, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, mbunge pamoja na madiwani. Na kule bara tunapiga kwa mgombea urais, mbunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo mniruhusu nigawe ilani za uchaguzi wa chama chetu ambazo watazunguka kuwaambia, halafu tuombe kura.
Tuombe kura kwa pamoja. CCM oye! Asante sana.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anagawa ilani za uchaguzi kwa wagombea ubunge na wawakilishi, lakini pia kwa madiwani walioko hapa kama ishara ya mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi katika kipindi cha miaka 5 ya uchaguzi, kwa maana ya mwaka 2025 2030. CCM oye! Wagombea wanaendelea kupokea ilani za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 ndo tarehe ya kwenda kupiga kura, hivyo tuzidi kuwaomba wananchi wote kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi tarehe 29 ya mwezi wa 10 kwenda kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wabunge, wawakilishi na madiwani wetu wote tukawape kura za ndio. CCM oye! Zanzibar oye! Tanzania oye! Dr. Samia oye!
Wana Kaskazini CCM oye! Kazi na utu. Aya, nimesema ungwana ni kuomba. Hatuna shaka na nyie, lakini ungwana ni kuomba. Sasa mimi mwenyewe mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais wa Zanzibar, kaka yenu Uncle Dr. Mwinyi, lakini wabunge wetu wa majimbo yote ya Kaskazini na wawakilishi wa majimbo yote ya Kaskazini, lakini pamoja na madiwani wetu wa majimbo ya Kaskazini, kwa heshima na taadhima tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uzima na uhai na furaha. Tarehe 29 Oktoba wote tuamke, kila aliyejiandikisha atoke akapige kura, na kwa maana hiyo tunaomba kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki, muwe salama na mkatupigie kura. CCM oye! Kazi na utu. Kaskazini oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, asante sana.
Tunaomba toti tuweze kuwatoa wagombea burudani. CCM oye!